Ikiwa ni mwendelezo wa taarifa ya tukio la udhalilishaji ambalo linamhusisha binti ambaye anasadikika kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, ambaye alibakwa na kulawitiwa na vijana watano na kisha kurekodiwa picha pamoja na video kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na bila shaka itakuwa unafahamu ni kwa kiasi gani jinsi ambavyo taarifa hii ya tukio la udhalilishaji kuhusiana na binti ambaye amebakwa na vijana watano ilivyogusa hisia za watu mbalimbali, wakiwemo pia viongozi wakuu wa serikali, viongozi mbalimbali wa dini, mashirika mbalimbali ya kiserikali na mashirika binafsi, jinsi ambavyo walipaza sauti zao na kuchukizwa kuhusiana na tukio hili la kinyama ambalo amefanyiwa binti huyu kwa kubakwa na kulawitiwa. Na hili tukio bado limebaki kwenye vichwa vya Watanzania wengi kwa sababu hili tukio limetokea kipindi ambacho sio muda mrefu, na Watanzania wengi walikuwa wanalifuatilia tukio hili kuweza kufahamu hatma ya wale ambao wameweza kuhusika kuweza kumdhalilisha huyu binti. Taarifa mpya ni kwamba siku ya jana, siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 Agosti mwaka 2024, jeshi la polisi limeweza kutoa taarifa mpya, na yote ni baada ya kumalizika kwa upelelezi na uchunguzi kuhusiana na tukio ambalo linamhusisha binti ambaye alifanyiwa udhalilishaji na vijana watano na kisha kurekodiwa picha pamoja na video kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kwa siku ya jana, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Dodoma, Theopista Mallya, ametoa taarifa hiyo mpya kwa vyombo vya habari baada ya upelelezi huo kukamilika, ambapo jeshi la polisi lilishirikiana na wadau mbalimbali ili kukamilisha uchunguzi huo na kuweza kuwabaini wale wote ambao wamehusika kwenye tukio la udhalilishaji ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na kwa siku ya jana, kamanda Theopista wakati alipokuwa akiongea na vyombo vya habari amebainisha mambo mengi baada ya uchunguzi kuweza kukamilika. Jambo la kwanza ambalo kamanda Theopista ambalo amelielezea kwenye taarifa yake mpya, vijana watano ambao wameshiriki kumfanyia tukio la unyama binti kwa kumbaka na kumlawiti. Na kwenye taarifa mpya kamanda amesema vijana hao hawakutumwa na kamanda kama ambavyo ilielezwa hapo awali kwenye taarifa mbalimbali, na bali kwenye taarifa yake mpya kamanda amesema vijana hao ni wahuni tu na kutekeleza tukio hilo la udhalilishaji yalikuwa ni matakwa yao binafsi na wala hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kuwatuma kuweza kutekeleza tukio hilo la kiunyama. Jambo la pili ambalo kamanda amelibainisha kwenye taarifa yake mpya kwa siku ya jana mbele ya vyombo vya habari, binti huyo ambaye amedhalilishwa na vijana watano kwa kubakwa na kulawitiwa na kisha kurekodiwa pamoja na picha na video kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inaaminika binti huyo alikuwa ni malaya, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya kazi yake ambayo ni ya muda mrefu, kwa maana alikuwa anajiuza. Na hata siku ambayo aliyokuwa amefanyiwa tukio hilo la kudhalilishwa kwa kuingiliwa na kubakwa na vijana watano, ni kwamba binti huyo alikuwa kwenye mihangaiko yake ya kila siku kama ambavyo inakuwa ni kawaida yake kufanya shughuli hizo za kujiuza. Na taarifa nyingine mpya ambayo imetolewa na kamanda kutoka mkoani Dodoma, hadi hivi sasa jeshi la polisi limewashikilia watu 8 ambao wameweza kuhusika kwenye tukio zima la kumdhalilisha huyu binti, wakiwemo wale wanne ambao wameweza kuhusika kwa kumwingilia, lakini pia wapo wengine wanne ambao waliweza kushiriki kusambaza na kuziposti picha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hiyo ndio taarifa mpya ambayo kwa siku ya jana, siku ya Jumapili, imetolewa na jeshi la polisi kuhusiana na mwendelezo wa taarifa inayohusisha binti ambaye alibakwa na kulawitiwa na vijana watano na kisha picha na video zikasambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na baada ya kutolewa hii taarifa mpya na kamanda wa jeshi la polisi kutoka kule mkoani Dodoma, inaonekana kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuipinga hii taarifa na kusema kwamba haipo sawa kabisa. Na moja kati ya mtu ambaye amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hii taarifa mpya ni FATMA KARUME ambaye pia ni mwanasheria kutokea Tanzania. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram na ukurasa wake wa Twitter amekuja kuandika maneno ambayo anasomeka kama mke anaweza kubakwa na mume pale anapoingiliwa bila idhini yake, basi kahaba pia naye anaweza kubakwa na wanajeshi watano pale asipotoa idhini ya kuingiliwa. Ukahaba wake sio idhini, ni kazi tu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea? Na kama umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii taarifa mpya ambayo imetolewa na jeshi la polisi, una maoni gani kuhusiana na taarifa?